Moja ya kazi tunayoifanya ikiwepo hii ni kuonyesha uhalali wa chama chetu kwa umma. Kwa hiyo fikra kwamba tunaweza tukafika mahali tukafilisika au tukapungukiwa hata kidogo tu ushawishi, hizo ni hisia mfu. Ni hisia mfu. Chama cha Mapinduzi kina historia. Kwanza, historia ya kujikosoa na kujirekebisha ndani kwa ndani na kubadilika kutokana na mazingira. Leo ukisema kwamba kinaweza kutokana na tabia au utamaduni huo kinaweza kikakosa au kikapungukiwa ushawishi, napata shida kidogo. Lakini kwenye hili la kuridhishwa na hatua ambazo serikali inachukua kwenye vita dhidi ya rushwa, nisisitize, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana. Kinaridhishwa sana na hatua zinazochukuliwa na serikali. Ingawa katika mazingira ya kawaida unaweza usione, lakini tuambiane tu ukweli hapa. Asilimia kubwa ya tuhuma za rushwa na mashtaka ya rushwa yaliyofikishwa mahakamani katika kipindi cha muda miaka michache hii yamekuwa yanaibuliwa na nani? Na serikali yenyewe, kwa sababu CAG ni mashinari ya serikali na haifanyi kazi kutoka hewani, inafanya kazi kutokana na mfumo unavyofanya kazi. Sasa kama yenyewe CAG anaibua, CAG ni nani? Si ni mashinari ya serikali? Serikali ingekuwa haitaki wewe ujue kama kuna uibuaji wa changamoto, si ingetengeneza mazingira ya kuweka block. Baada ya hiyo taarifa kupokelewa, inachukuliwa, inapelekwa bungeni, inawasilishwa bungeni, hamna mtu yeyote anayepata access ya kusikiliza. Lakini kitendo cha kutoa uwazi wa uwasilishaji wa taarifa kwanza ni zoezi na hatua muhimu kubwa ya utatuzi wa changamoto za rushwa nchini na vitendo vya ubadhirifu. Na kwa hiyo mimi niseme tu, kwanza tunaridhishwa sana na tunaipongeza serikali kwa hatua mbalimbali inazochukua dhidi ya ubadhirifu wa fedha za umma na watu wanaothibitika kufanya hivyo. Na nyinyi ni mashahidi, hatua zimekuwa zikichukuliwa kila wanapobainika. Kila hatua inapothibitisha kwamba kuna ubadhirifu, hatua ya pili inakuwa ni dhidi ya yule aliyethibitika kufanya ubadhirifu. Na kazi kubwa imefanyika hata kwenye hii ripoti ya sasa ya CAG. Tumeona kila waziri kwenye eneo lake, na hasa TAMISEMI, kuna maeneo mengi wameshachukulia hatua na mengine wapo wakurugenzi wamesimamishwa, hamna anayejua. Sasa si tuwe na mashaka na wenzetu wanaofanya kazi hiyo. Nadhani tuwapongeze na tuwatie moyo waendelee na kazi hiyo bila kumuonea mtu, bila aibu, lakini kwa tija na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kuhusu migogoro ya ardhi, nafikiri nimetoa maelekezo, tumeiagiza serikali. Wakati tunayatoa maelekezo kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumeelekeza kuhakikisha wanaenda kutatua sasa kwa mwaka huu wa fedha unaokuja migogoro inayohusisha mipaka ya hifadhi na wananchi. Na ukishaenda kutafuta suluhu au utatuzi wa migogoro hiyo, maana yake automatically utawafikia na wananchi wa Kaliua, wananchi wa Kiteto, wananchi wa Kondoa, wananchi wa maeneo mbalimbali ambayo yana migogoro hii. Na kwa hiyo tunategemea hili nalo litafika mwisho. Kuhusu kwanza, sisi leo hatujajikita kwenye manunguniko. Nimesema vizuri sana, tumejikita kwenye ahadi hizi za ilani yetu. Najua ukisema chama mmekuja na taarifa mmejikita kwenye manunguniko, sio sawa. Sisi hatujajikita kwenye manunguniko. Tumejikita kwenye utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi. Lakini umesema kwamba je, kwa kipindi kifupi mmeshafanya tathmini ya hali halisi ya ndani ya chama, na je, vipi mambo? Mwambie mambo mazuri, ndio maana unaona tumekaa hapa kama timu. Na uthibitisho zaidi, nenda Buhigwe, nenda Muhambwe na nenda kwenye zile kata 16 tulizokuwa na uchaguzi. Zinathibitisha kwamba humu ndani sisi ni wamoja. Ndio maana matokeo yetu nje yanaonyesha kuwa Na uwezo mkubwa wa ushindani wa kushinda kwenye nafasi mbalimbali. Yaani kusisitize, tathmini yetu inaonyesha humu ndani tuko salama sana na ni wamoja kweli kweli, na tunaendelea kurekebisha mle ambamo mna changamoto za hapa na pale, kwa sababu CCM ni kubwa. CCM ni kubwa. Tukisema haina changamoto kabisa tutakuwa waongo. Zipo na tunaendelea. Ndio maana tupo sisi. Mimi ndio mtendaji mkuu wa chama, nina naibu katibu mkuu hapa, kazi yake ni kuhangaika na watumishi na utumishi wa chama hiki. Ndio mkuu wa utumishi na watumishi wa chama hiki. Tuna huyu bwana hapa anaitwa Shaka, ndugu yangu hapa, yeye kazi yake ni kuhakikisha anahangaika na itikadi ya chama hiki na kuieneza nje. Kazi ya chama ndani ya chama chetu, kazi ya chama huko nje kwa umma na dhidi ya wale ambao tunashindana nao huko nje. Na hiyo kazi wanaifanya yeye, lakini na katibu wa siasa wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa. Na wote wako imara, unawaona kwa waziwazi. Yule pale ni kanali mstaafu, huyu ni katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Vijana. Yuko hapa kwa ajili ya kutimiza jukumu hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni watu ambao wako imara kuhakikisha hilo linatekelezeka. Lakini kwa ajili ya kufacilitate hayo yote tumemweka pale katibu wa uchumi na fedha. Yeye kazi yake ni daktari by professional. Sio professional ya kutibu, ni daktari wa PhD, labda niweke hivyo. Na kazi yake yeye ni kuhakikisha anakiweka chama kuwa imara kiuchumi na kuwa na ukwasi wa kufanya haya mambo mengine yaende mbele. Lakini pia tuna katibu wa secretariat ambaye ana timu ya wataalamu wote. Sasa nimeona nijenge huo msingi. Kwa msingi huo unaweza ukaona chama hiki kilivyo imara. Lakini pia tumeweka na uongozi wa makundi maalum, wanawake, wazazi na vijana. Na wote mkiwaona hapo, hebu simameni waone bwana. Sasa msipoitikia itikieni kwa moyo, kimoyo moyo, lakini ndio uhalisia kwamba tuko imara na wala msiwe na wasiwasi. Utaratibu wa kuisimamia serikali wala uhitaji. Leo tumetoa maelekezo hapa. Sisi kazi yetu hapa ni kusubiria hizo hotuba zao za bajeti. Kama hawataweka kuingiza vipaumbele tulivyoviagiza hapa, tutajuana huko mbele ya safari. Sisi tuna vikao vitavyotuelekeza hatua za kuchukua. Tunasubiria vikao vitatuelekeza hatua za kuchukua. Sababu tutarudisha kwao na tutakubaliana huko. Kwa hiyo hili jambo sio la mchezo, kwa sababu wako pale kutimiza haya, wasipotimiza tutajuana namna nzuri ya kuwafanya watimize au watusaidie tutafute namna nzuri ya kuwa na watu wataotimiza.